Ndani ya Qur'ani anasema ya kuwa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala, tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kaleta harfu ya kuonyesha msisitizo, inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehi kamwe. Mwenyezi Mungu hasamehi na hana sifa ya kumsamehe yeyote ambaye amemshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalik, lakini husamehe dhambi nyingine tofauti na hii, liman yasha, kwa yule anayemtaka mwenyewe. Hata hivyo, aya hii haitupi kibali, haitupi sisi fursa wala nafasi ya kwamba ati tuna haki ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi nyingine isiyokuwa shirki, ati kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza ya kuwa hamsamehi yule ambaye amemshirikisha na badala yake humsamehe yule aliyefanya dhambi nyingine kinyume na shirki. Kwa sababu zipo aya nyingine na hadithi nyingi tu ambazo pia zimekemea maasi na madhambi mengine. Kama haitoshi, rejea katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali amal, huyakubali matendo mema kutoka kwa wale ambao wana sifa ya uchamungu. Ndugu yangu Muislamu, hebu tujiulize, huyu ambaye hamshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana dhambi nyingine tofauti na shirki, haswali mathalan, hafungi mathalan, hatoi zaka mathalan, baina yake na ndugu yake kuna husuma, ugomvi, kuna chuki baina yao, hana uadilifu baina yake na familia yake, na madhambi mengineyo na mengineyo na mengineyo. Je, huyu anahesabika ni katika muttaqin? Je, huyu ni katika wacha Mungu? Aljawabu la thumma la, huyu hawezi kuhesabika kuwa ni mcha Mungu. Ikiwa huyu hana sifa ya ucha Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali matendo mema kwa wale wacha Mungu. Maana yake ni kwamba huyu hata afanya amali njema kiasi gani, madam hana sifa ya uchamungu, kwa sababu kuna madhambi kadha wa kadha au dhambi moja hiyo kaamua kudumu nayo, maana yake huyu hakubaliwi amali zake. Na ikiwa amali zake hazikubaliwi, na kukubaliwa amali ndiyo tiketi ya mja huyu kupelekwa peponi, na huyu kaikosa tiketi hii, huyu atakwenda wapi? Kila mmoja atapata jibu mwenyewe katika nafsi yake ya kwamba maana yake huyu atakwenda motoni, kwa sababu siku ya Kiyama sehemu ni mbili tu, ima mtu aende peponi, ima mtu aende motoni, imma aljanna wa imma an-nar. Ni sehemu mbili tu. Ikiwa mtu si mcha Mungu, maana yake huyu ni asi. Ikiwa mtu si asi, maana yake huyu ni mcha Mungu. Ni njia mbili tu ambazo kila mmoja anatakiwa achague yeye mwenyewe anatakiwa aende wapi. Hii ni maana mojawapo miongoni mwa maana za dhulma ambayo ni ashirkul akbar, na tunalazimika kuizungumzia hii kwa sababu ni miongoni mwa maqasidul Islam, miongoni mwa sababu na makusudiwa hasa ya Uislamu kuja ni kuwatoa watu kutoka kwenye shirki kuwaingiza kwenye tauhidi ya kweli, ikiwa ndiyo njia salama ya kumfanya mwanadamu aweze kusalimika siku ya Kiyama. Maalasaf shadid, cha ajabu na kushangaza ni Waislamu sisi wenyewe ambao kwa namna moja ama nyingine pengine tumechagua sehemu katika shirki ni sehemu ya maisha yetu. Iman mtu kaamua kuwa shirki ni sehemu ya kulinda kibarua chake.
Au kaichagua shirki ni sehemu ya yeye kupata nafasi na cheo. Na mbele yetu tuna uchaguzi unakuja. Kwa hivyo kutokana na hili na jamii sehemu kubwa kuiona shirki ni sehemu.